Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Tayib.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji na mfungaji popote pale ambapo unapotutazama, ni matumaini yangu unaendelea vizuri na nikwambie tu Ramadhani karimu. Tayari ni saa 11 za jioni kwa sasa Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nikwambie karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho huletwa kwako na Al Fatah TV Online. Na kipindi hiki kawaida yake huwa kinakujia kila siku ya Jumapili inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo tukiwa ni Ramadhani ya tatu hapa visiwani Zanzibar, kipindi hiki kinakujia kila siku, muda ni saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki, na huwa unapata fursa ya kusikia shairi la Ramadhani. Popote ulipo unayo nafasi ya kuleta mashairi yako hapa, yatasomwa na utafikisha ujumbe kupitia Al Fatah TV Online. Ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani unaweza kututumia mashairi yako. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupeni shifa na atupe wepesi katika funga. Huu ni mwezi wa machumo, ni mwezi wa kufanya ibada, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavipenda kuvifanya ni kuftarisha, kwa sababu kuftarisha kuna fadhila kubwa ndani yake. Unapata malipo sawa sawa na yule uliyemfutarisha, pasipo na uliyemfutarisha kupungukiwa na chochote katika funga yake.
Naam, tayib.
Hapa watu wanajitahidi sana kuyafanya hayo. Na leo mtoto wa Musa kutokea kule Kisiwani Pemba, Mbaruku Musa, atatukumbusha juu ya ibada hiyo ya kufutarisha na nyakati za zamani zilizopita, namna gani mitaa yetu watu walikuwa wanakaa vikundi vikundi wakifutarisha. Na utakumbuka mtazamaji, zamani adhana ikikukuta nje ya nyumbani kwako, basi majirani walikuwa hawakubali tu upite mitaani wao wanafutari. Watakwambia karibu, riziki yako imeandikwa hapa, utafutari hapo, na ukisongea mbele kidogo mwingine atakukaribisha. Haya ndio ambayo tuliyazoea.
Naam.
Tusikilize shairi kutoka kwa ndugu yangu mtoto wa Musa, kisha tutahitimisha na mambo mengine mazuri. Karibu sana.
Kwanza nina wasalimu salamu ilo ya kheri, utapoita kalamu yaondosha nyingi shari. Salamun alaikum, itikieni vizuri.
Wa alaikum salam.
Turejeshe udumu umoja kwenye futari. Udugu zama wedumu kwa macheo na hodari, upendo na ukarimu kiondosha dosari. Kwa wote Waislamu hili leshika nambari, turejeshe udumu umoja kwenye futari. Kwa wote Waislamu hili lekuwa dhahiri, Ramadhani kikimu kuzichanganya futari.
Kuketi kwe walazimu muda ukiwa tayari, turejeshe udumu umoja kwenye futari. Kuketi kwe walazimu muda ukiwa tayari, pamoja wale vitamu vya chumvi na vya sukari. Kwa ile yao nidhamu kimya cheshika nambari, turejeshe udumu umoja kwenye futari. Kwa ile yao nidhamu kimya cheshika nambari, mana wenkuwa na hamu na nyoyo zao tayari. Roho zao haze ngumu laini kama kachori, turejeshe udumu umoja kwenye futari. Roho zao haze ngumu laini kama kachori, heshima yastaqimu furaha ikashamiri. Mashangazi na binamu ikipatikana kheri, turejeshe udumu umoja kwenye futari. Mashangazi na binamu ikipatikana kheri, sasa kwetu vichwa ngumu wazito kutafakari. Na wapa hii elimu sichimbie kaburi, tuwache utaalamu na kujiona fahari. Tuwache utaalamu na kujiona fahari, na bwaga chini kalamu na ghili kudafatiri. Na muombaye karimu atupe kila la kheri. Mwezi huu muadhamu kifi mbali kiburi, turejeshe udumu umoja kwenye futari.
Naam, shukran sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa ujumbe mzuri, ujumbe ambao umeuandaa na kughani hapa studio.
Amin. Naam, tayib.
Kwa kweli ni jambo jema sana, na tukiwa leo ni Ramadhani ya tatu, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, popote unapotutazama, unaweza kuwasiliana na Mbaruku kwa shughuli mbalimbali za kikazi. Yeye yupo Pemba, lakini popote ulipo anaweza kukutengenezea shughuli yako kupitia 0659270182. Lakini kwa mahitaji yote hapa Al Fatah TV Online, kama utakuwa unahitajia chochote kushiriki kwenye vipindi, mijadala, au unahitaji kutoa taaluma hapa, au unahitaji kutuwezesha basi ili tufanye vizuri, basi tafadhali wasiliana nasi kupitia 0777 85 84 90. Na kuna haja, watu wengi huuliza mbona vipindi hatuvioni? Kwa kweli kuendesha chombo hiki kinahitaji gharama kubwa sana, na tunatamani siku moja tufanye vizuri, lakini tunakuombeni Waislamu popote mlipo duniani. Al Fatah TV ni kituo chenu cha Kiislamu, mnajifunza mambo mengi, lakini tujiulize ni wangapi ambao tumeshaikutia hata umeme hapa ili shughuli ziende. Mashehe hapa wanakuja hapa wanahitaji kupewa nauli na gharama chungu zima za kuendesha kituo hiki. Kwa hiyo tunakuombeni pia kuunga juhudi hizi za Kiislamu mbele, ili siku ya siku muendelee kufaidika na kupata mengi. Kila unachokiona kimependeza, basi jua kina gharama. Chochote utachokiona basi ujue kina gharama. Kwa hiyo tunaomba sapoti kutoka kwenu pia. Hatuna la ziada, tukutakieni kila la kheri na tukutakieni Ramadhani njema na jioni njema yenye fanaka. Mimi ni Rashid Salim Muhammad, nilikuwa niko naye mtoto wa Musa. Walillahi alhamd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.